Ndoto ya taifa haiwezi katimia kama kila mmoja atatanguliza matakwa yake binafsi. There has to be a sacrifice. Fursa ni nadra, na hiyo fursa inayopatikana kwa unadra huo isipotumika, historia itatuhukumu. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi wa CHADEMA wa ngazi mbalimbali, ni lazima tuwe tayari kutoa hiyo sacrifice ili kwa pamoja katika umoja wetu tuweze kufika safari yenye malengo ya kutimiza ndoto ya taifa, national dream, na sio dream ya mtu mmoja mmoja, wala sio dream ya familia moja moja, ama dream ya ukoo, dream ya taifa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba chama hiki kinapokea wapiganaji wowote wenye malengo safi. Kila chama kina utamaduni wake. Sasa leo nilikuwa naongea na ndugu yangu Mheshimiwa Mgana Msindai. Nikamwambia, Mheshimiwa Msindai, umekuja umevaa nguo ina rangi ya kijani kijani kwa mbali. Akaniambia, tulia kamanda, nitavaa combat. Nikasema siku Mgana Msindai atavaa combat, ndoto ya taifa hili inakwenda kutimia. Tumepigana kwa miaka 25 kufika hapa tuliko leo. Ni sacrifice. Halikuwa jambo jepesi. Kwenye safari hiyo ya kufika leo, wako waliokufa, wako waliokuwa vilema, wako walioachika kwenye ndoa zao, wako waliofukuzwa kazi kwa sababu ya kusimamia wanachokiamini, wako waliofungwa jela na wako wengine magerezani leo. Wako wengine walihama nchi, lakini wako wengine walikomaa. Kwa hiyo safari hii haikuongozwa na wanachadema peke yao. Ukienda kwa kina Mzee Makaidi na NLD, nao walifunga safari kivyao vyao. NCCR hali kadhalika wamepita mabonde na milima wakiendelekea katika ndoto ya taifa hili.